Je, kuna sehemu ya mwili binguni? Tazama mtu anapopata matumbo mpya kutoka binguni. Tazama mtu anapopata matumbo mpya kutoka kwa chumba cha sehemu za mwili iliyo binguni. Je, unajua binguni kuna sehemu za mwili katika chumba rasmi? Na Toledo alikuwa na safari binguni na kaweza kujua hata jinsi sisi tukiwa ulimwenguni tunaweza pata haya sehemu za mwili. Tumewahi sikia kuhusu kupandikiza figo. Na je, kuna kuwaje ikiwa unaweza pata figo kutoka mbinguni? Ikiwa unatutizama kwa wakati huu, aibu kwako. Tutizame tukiangalia mgeni wetu Jennifer Miller ambayo yuko pamoja nami. Jennifer, uliniambia ya kuwa Mungu alikuongelesha ukiwa unafanya urafiki na mtu mlikuwa mnataka kuoana. Mungu alikuambia nini? Aliniambia ya kuwa huyo ndiyo mtu wa juu zaidi kwangu. Na Jonathan, je, una furaha ya kuwa wewe ndio ulikuwa mtu wa juu? Ndiyo, nina furaha sana. Huyu ndiyo Jonathani. Yeye ndiyo wa juu zaidi. Na mmeoana kwa muda gani? Kwa mwaka moja na nusu. Ndiyo. Niambie kuhusu tunda la ndoa yenu. Anaitwa Malaika Harvest, ako na miaka 5 na ni mrembo sana. Malaika inamaanisha nini? Malaika inamaanisha malaika ni lugha ya Kiswahili ambayo inamaanisha malaika kutoka. Malaika inamaanisha nini? Malaika ni neno la Kiswahili. Ndiyo, tulikuwa naye katika mlo wa usiku na hakika yeye ni malaika. Na ulikuwa na makutano ukiwa pale Swalendon, ukiwa mnaogelea. Ndiyo, dada yangu na mimi kulikuwa wakati ambayo mawingu ilikuwa mingi sana ambayo hata tulijaribu kuogelea, lakini mawingu ilikuwa inaturudisha nyuma. Basi unaweza linganisha na watu ikiwa wamepigwa na tsunami na dhoruba inawasukuma. Ya, ulikuwa na tukio fulani ambayo kwa tumbo lako ulihisi kama ulikuwa na tukio fulani. Je, uliona kana kwamba hakukuwa na tumaini kwako? Ndiyo. Ilifika mahali ambayo nilikuwa na nguvu kidogo ambayo ilibaki kwangu na nilikuwa mbali sana na hakuna mtu alikuwa karibu kunisaidia na nikahisi kana kwamba nilikuwa naelekea kukufa. Kwa wakati huo niliona kitu kama kiwambo mbele yangu na maishani mwangu nikaona ukarimu wa Mungu na akanionyesha vitu kadhaa. Nikaona vitu ambayo sikuwahi ambia mtu yeyote. Nikasema ya kuwa ninakufa hapa, na nikaambia Mungu, nipe nafasi ya kuishi tena. Na baada ya hayo niliweza kuona mama yangu na ambayo walikuja na wakaguza mashua tena, na kitu kisicho cha kawaida kiliweza kufanyika. Manake hii ilikuwa mahali magumu sana pa kusimama sababu ya dhoruba, na baba yangu aligeuka na akaniguza na mkono wake na akaniambia ya kuwa ukikuja hapa utaokoa maisha yako. Nilipoangalia macho yake kitu ilifanyika, nikaona huzuni na hali ya kukata tamaa ambayo sijawahi ona maishani mwangu. Na baba yangu baada ya kujaribu kutuokoa kwa muda alisimama pale na akanionyesha mkono yake, akaniambia ya kuwa ukikuja hapa basi maisha yako itaokolewa. Nilipoangalia macho yake kitu ikafanyika. Niliona kukata tamaa ambayo sijawahi ona maishani mwangu, na nikaona kukata tamaa kwa Mungu aliye mbinguni, na akaamua ya kuwa nikienda mikononi mwake Na nikaangalia sura yake, nikaona kama moto imenijaza kutoka juu hadi chini, nikapata nguvu ya kuogelea, nikaogelea hadi nikawa naweza kuenda mahali, na nguvu ikaniishia, nikaangalia juu tena, na hayo yangerudia maishani mwangu tena, na nikajawa na hali hayo mwilini mwangu. Na nikumbusha kwa Petero mahali alikuwa anatembea kwenye maji na akiweka macho yake kwake Yesu. Na akiweka macho yake kwake Yesu angetembea kwa maji, na akiweka macho yake kwa dhoruba angeanza kuzama. Hayo ndiyo yalikuwa yakifanyika kwako wakati umetoa macho yako kwake Mungu. Ndiyo, na hayo yalifanyika karibu mara tano. Niko kwa maji najaribu kuogelea na nguvu ingenitokea mara moja, ikafanyika karibu mara tano hadi nikaweza kufika kwa mkono yake. Nini ilibadilisha hayo maishani mwangu? Naamini ya kuwa kitu kilifanyika hapo, manake hata nilipokuwa hapo kulikuwa na tumaini moyoni mwangu, nikisema Bwana nipe nafasi ya pili, na nilikuwa naweza ya kuwa nafaa kuwa katika hali ufaao, lakini nilijua ya kuwa kuna yale ambayo sijafanya vyema, na nikasema ya kuwa nataka niweze kuachilia maisha yangu kwake Mungu. Watu wengi hawajawachilia maisha yao kwake Mungu. Na ulijua hayo? Ndiyo, nilijua. Na hiyo ni pointi ambayo nilijua ya kuwa naenda kukufa, na ilikuwa ni kama kuharibu ya kuwa nitakuwa naishi maisha ambayo sifai kuishi, na kuna kitu ambayo ilikufa ndani yangu hadi nikahisi kana kwamba nakufa kwa ajili yangu na ninaishi kwa ajili yake. Na siku hiyo ilikuwa ya muhimu sana. Basi ukatoka mahali pale na ukaenda nchi ya Amerikani, mkakutana na Jennifer. Mlikutana Amerikani? Ndiyo, ndiyo. Ulifikaje huko? Ndio, nilikuwa naishi Ekolo na nabii fulani akakuja kwangu Neko na akaniambia ya kuwa, je, mliwahi kutana na yeye? Ja, la, hatukuwa tumekutana na yeye hapo mbeleni. Na akaniambia ya kuwa aliota ndoto juu yangu na uko na mwaliko wa kukuja Kansas City. Ulikuwa na pesa ya kwenda Kansas City? Ya, nilikuwa na pesa ya kulipa tikiti na sikuwa na pesa ingine. Na Mungu akamwambia ya kuwa alifaa kunichunga na kuhakikisha ya kuwa vitu vyote vimefanyika nikaweze kukuja na kuishi huko. Na hivyo ndivyo nilikuja United States. Jennifer, hayo yanashangaza. Ya kwanza anafaa kuwa amekufa. Na Jennifer, hiyo ni kama hadithi. Ya kwanza anafaa kuwa amekufa. Ya pili hakufaa kukuja Amerikani. Na hivyo basi nyinyi wawili mlikutana aje? Kwa hakika tulikuwa katika kongamano miaka kadhaa baada ya hayo huko Tripoli. Yeye alikuwa huko akiwa anahudumu, nami vile vile nilikuwa nikihudumia. Tukakutana na nilikuwa na furaha sana. Je, ulijuaje huyu ndio yule ambayo Mungu alikuwa amekupangia? Ya kwanza nilikuwa na woga sababu ya uhusiano zangu ambazo yalikuwa yamepita. Basi nikachukua muda yangu nikaendelea kutafuta uso wa Bwana kwa maombi, na nikaweza kupata utulivu moyoni mwangu, na nikaambia Mungu ya kuwa nataka unipatie ishara, unionyeshe kitu, kunionyesha ya kuwa huyu ndiye aliye. Na akaniambia ya kuwa sikupatii ishara. Akasema ya kuwa atamleta kwangu ikiwa ni yeye amenichagulia. Ya sikuwa naijua, maana sikuwa najiamini, lakini jinsi Mungu aliifanya, alifanya kwa njia ya gharama sana, na mwishowe akawa ndiye yule ambayo ni mzuri zaidi kwa ajili yangu, na nikaamua kuchagua upendo na riwaya. Basi Hao wawili wakiwa pamoja, unaweza jua ni nini yanatendeka. Unaona sura ya kawaida inabadilika. Usiende mbali, tutarudi baada ya haya. Sid Roth hapa tukiwa na Jennifer Miller na Jonathan Toledo. Jonathan, niambie kuhusu huyu mtoto. Ndiyo, tulikuwa Puerto Rico pamoja na rafiki yangu Shan, na baada ya muda mfupi tuliokuwa tunataka kutoka, huyu mama akakuja na msichana mdogo karibu miaka 6, na akawa anacheza na akasema, unaweza ombea msichana yangu? Na kwa muda nikasema sijui kama niko na imani ya kuomba, na nikaambia Mungu ya kuwa najua utanipea uwezo wa kufanya hayo. Tukamwombea kwa muda mfupi, baadaye tukapata picha kutoka kwa huyu mama, tukapata ujumbe akituambia ya kuwa binti yake alipona shida ya kiakili na amepona kabisa, na akatutumia picha ya huyo msichana ya kuonyesha ya kuwa amepona na alikuwa katika hali halisi na anaweza kutambua vitu vyote. Najua natapendezwa na nyinyi wawili jinsi mnatembea na watoto, manake watoto wadogo wako na imani. Unajua kuenda kwa mashule za kawaida kwa ajili ya watoto na kuwatabiria. Niambie kuhusu hayo. Ndiyo, tunatabiri kwao kwa ajili ya hayo. Kwa wakati tunaenda na tunatabiri, na hayo yote ni kwa sababu ya kusikiza sauti ya Mungu. Basi tunawafundisha jinsi Mungu anatufundisha na jinsi unaweza sikia watu, na baadaye tunawatuma miji mzima, tunawatuma shuleni kwa wakati, tunawatuma katika vyuo vikuu na kufanya uandikishaji. Na msichana alitembea kwa shule fulani na akamwambia ya kuwa tunajaribu sauti ya Mungu katika maisha yetu. Je, tunaweza jaribu na wewe? Na ikafanyika kila siku. Na akamwambia tunaamini ya kuwa Mungu anaongea, tunaweza jaribu kama anaongea na wewe. Na akasema ni sawa, na wakaanza kumwombea na kusema vitu za Mungu, na wakaweza kufafanua na kutabiri maisha yao. Na akasema ya kuwa unaweza ombea na marafiki wangu pia. Akawaombea na watu wakaponya, watu wakapata wokovu. Akamwambia sikiza Mungu kwa ajili yako, sikiza Mungu kwa ajili ya watu wengine, na uwe na imani kwake Mungu. Na tunafundisha watoto kufanya hayo kila siku, kuwa na imani yako kwa Mungu wako, sikiza Mungu wako, kuwa na imani ukiwa shuleni na popote ulipo. Kuongea kuhusu ya kawaida. Je, ni jawabu gani unapeana kwa wale ambayo wanasikiza mafundisho zako kuhusu ufalme wa Mungu? Kwa kufundisha kuhusu ufalme, tunajaribu kuchukua mambo magumu na kuyarahisisha ili watu waweze kuyaelewa. Nakwambia, naipenda ikiwa imerahisishwa. Ndiyo, inafaa kurahisishwa na kufundisha watu kuweza kutumikia macho yao ya kiroho kwa masikio yao, wakiwa wamejiweka kwa kusikia yale Mungu anasema. Na watu wametuambia ushuhuda mingi ya kuwa wamekuwa na hali ya kukutana na Mungu kwa hali ya juu, wakiwa wanamngojea Bwana kwa kusikiza hayo maneno yetu. Na ni rahisi sana kwa haya. Nakwambia kuwa kwa mafundisho hayo, hiki ni cha kubadilisha maisha. Na nataka nikwambie kitu. Ikiwa hauna huruma, shikilia hili na utakuwa na upendo na huruma. Mmoja ya watoto ambayo tuliweza kufundisha ni Keila, ambayo tulimfundisha miaka yaliyopita. Na tunawafundisha kutumikia macho na masikio ya kiroho. Na akawa na maono, na kwa maono yake aliweza kuona, akajiona akiwa binguni, akiwa chumbani ambayo inaitwa chumba cha mwili wa binadamu.
Chumba cha sehemu ya mwili ya binadamu. Na alipoamka aliona sehemu hayo ya mwili, na alikuwa na uoga sana, maana hakuwa anajua mingi. Na akasema, Yesu, haya ni nini? Yesu akamwambia, Keila, ninajua vitu vyote ambayo unahitaji mwilini. Ikiwa haukujua, basi ujue ya kuwa hapa mbinguni tuko nazo zote. Unakuja tu hapa na unayapata ukiwa na imani. Ni rahisi. Na akaambia Mungu neno lake. Manake kwa dakika baada ya kushiriki ujumbe wake kwa huo mafundisho, mzee fulani akaja, akawa alikuwa alikuwa amehusishwa katika ajali na alikuwa na ugonjwa wa saratani. Na baada ya muda mfupi aliposhiriki ushuhuda wake, mzee fulani aliletwa kwa mkutano. Alibebwa akaletwa ndani na tukaambiwa ya kuwa anakufa kwa ugonjwa wa saratani wa matumbo. Na akatuambia ya kuwa nimekuja hapa maana nilijua ya kuwa Mungu anatumia watoto na Mungu anaweza kunitumia. Na akasema hawa watoto wanaweza kuniombea. Basi Keila akajitokeza akasema sijui ugonjwa wa saratani wa tumbo inakaaje, na sijui hata kama alijua matumbo ni nini. Na akaenda akamwambia ya kuwa nitakupa matumbo. Akamwombea na huyo mzee akapona hapo hapo ugonjwa wa saratani ya matumbo. Ndio, naona kuna vitu mingi sana. Hivi ndivyo sababu naambia watu ya kuwa waweze kusikiza, lakini umeenda mbali sana. Uliona hayo na macho yako mwenyewe? Ndiyo, niliyaona na macho yangu mwenyewe. Huyu ndio Mungu ambayo tunamtumikia. Yeye yu hai na anajulikana, na hiyo ndiyo biashara yake. Basi Mungu wetu ni Mungu ambayo anajulikana, na ikiwa unataka chochote mpya kwa ajili yako, basi habari njema ni zaidi kuliko sahihi halisi. Naweza kuja na ujue huyu Mungu wewe mwenyewe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na njia pekee ya kumjua ni kujua Yesu na kutubu dhambi zako. Geukia Mungu, sema Yesu kuwa Mungu wangu. Ni rahisi sana, kama mwana kidogo, kama mwana mdogo. Mungu anakutafuta wewe mwenyewe. Niko hapa na Jennifer na Jonathan, na tumeweza kugundua ya kuwa kuna chumba mbinguni ambayo inaitwa chumba cha sehemu za mwili. Na msichana mdogo alikuwa na imani. Huyu mtu alikuwa na saratani ya matumbo. Ndiyo, alikuwa na ugonjwa wa saratani wa matumbo. Na Mungu alimfanyia nini? Alipata kuponywa, alipata matumbo mpya ambayo ilithibitishwa na madaktari. Akaponywa ugonjwa wa kansa. Ukiongea kuhusu ugonjwa wa saratani, basi vile vile nasikia kuhusu ugonjwa wa ukimwi ambayo pia inaangamiza watu. Je, Mungu anaweza ombea watu ambao wanakufia ukimwi? Ndiyo, anaweza. Katikati ya magonjwa za kuangamiza watu, tumeona uaminifu wa Mungu. Na tunaomba, tunaacha watoto wanaacha hospitalini kuombea watu, na tumeona watu wengi wakiwa na ugonjwa wa ukimwi ambayo iko katika hali ya mwisho, wanapona na kurudi katika maisha ya kawaida. Nyinyi ama watoto? Ni watoto. Watoto hao ndio wanawaombea, watoto wadogo wa mtaa, watoto ambayo wanaamini Mungu, wanaombea ugonjwa wa typhoid. Hadi tunaona hospitali mzima inafungwa, maana watu wengi wanapata uponyaji kila siku. Haya ndio Mungu anatuma anafanya kwa mateso. Jonathan, tuambie kuhusu miujiza ambayo yamefanyika ukiona. Ndiyo, wiki 3 iliyopita tulikuwa Ecuador na kulikuwa na mtoto ambayo alikuwa anaombea wagonjwa na walikuwa wanagonjea watu waliokuwa katika nyumba fulani, na kukawa na msichana mdogo karibu miaka 9 na watoto wakawaombea. Oh, alikuja ndani na angeweza Kutembea, na jinsi alikuwa anaonekana, ilikuwa inaonekana ya kuwa imemdhiri mwili mzima, na mojawapo ya watoto wao akawa anamwombea na alikuwa akilia akilia akiombea huyo, na baada ya muda akaambia baba yake ya kuwa naamini tunafaa kuone kama anaweza kutembea. Na kwa mara ya kwanza huyu msichana mdogo aliweza kusimama na akapiga kama hatua 10, na sasa hivi anaweza kutembea. Unamwona akiongezeka kwa miujiza ama amebaki hivyo hivyo? Huko Afrika Kusini naamini ya kuwa kumekuwa na miujiza kila wakati. Na sasa naamini ya kuwa kurudi nyumbani mwetu kuomba inafaa kuwa kila siku, maana Mungu wetu ni Mungu wa miujiza, na naamini ya kuwa Mungu wetu hawachi kufanya kazi yake, maana zinafanyika kila siku. Naona kitu mpya ambayo inaendelea, ambayo haijawahi kuwa, ambayo siyo ya kawaida. Mungu ambayo anakuja na anafanyia watu wake miujiza. Najaribu kufikiria hayo na naona nguvu ambayo inakuja, ndiposa nikafurahia mafundisho ya haya kanda mawili ya utembeo wa Mungu na huyo Keila. Watoto wengi wamekuwa na maono na ndoto na utembeo wa watoto. Basi watu wakiketi chini juu ya mafundisho hayo, je, hii ndio mafundisho ambayo inafungua akili yao? Naamini hivyo, maana ni Mungu ndio anawafanya waweze kutambua ya kuwa kuna hali ya kiroho ambayo ukiwa utajiunganisha naye, basi lazima tujue ya kuwa sisi ni watoto wa mbingu na lazima tuishi katika hali ya kiroho kila siku tukiwa hapa ulimwenguni. Kuna kanda ya chumba cha maombezi. Niambie kuhusu hayo. Kuna kanda ya nyumba ya kulia. Niambie kuhusu hayo. Chumba cha kuomboleza ni kuhusu chumba cha mapenzi ya Mungu ambayo ni kwa watoto na wasiojiweza ambayo wanaumia. Yeye ni Mungu wa huruma ambayo anataka kuchukua mioyo ya watu kwa umilele. Basi mafundisho kwa chumba cha kulia ni kwa wale watu ambayo wanaomboleza, wanaambiwa ya kuwa wanaweza kushikamana na Mungu kwa taifa yako, kwa jamii yao na kwa nyumba yao, ili waweze kusonga na Mungu. Na wale ambao wanasema ya kuwa hiyo ni ya watu wakuu wa nyota ndio wanafaa kufanya hayo. Kwa hakika hayo siyo ya ukweli, manake Mungu ni Mungu ya watu wa rahisi, watu wa kawaida, na Mungu anamwaga roho yake kwa mwili wote na anatembea na binadamu wote, anaweza kuwa na ushirika na mtu yoyote. Ukimkaribisha anakuja kwako, na ukimkataa ni aibu, manake watu wote wamekaribishwa ili waweze kuwa na uhusiano pamoja naye. Jonathan, umekuwa na uzoefu naye Mungu, na yale ambayo alikupa ni huruma. Niambie kwa akili yako, huruma ni nini? Naamini kuwa Mungu ametupa kiwango ya huruma. Kuna kitu ambayo inatusukuma, na naamini ya kuwa tunapomtafuta Bwana, tukisonga karibu na yeye, inatuongeza, inatupanua, roho yake inatupanua tukisonga karibu na yeye. Na siku moja nilikuwa Oklahoma na nikaombea mtoto mdogo, na babake akaniambia ya kuwa alikuwa na shida ya kiakili na alikuwa anaonekana ako sawa, na alikuwa na ni mrembo wa miaka 5, na akaniangalia, manake alijua nini naifanya, na nikamwombea na nikasikia Mungu aniambia ni kama baba anakuambatia ukiponya mtoto mdogo, na nikahisi ya kuwa roho yangu ilienda juu na nikasikiza vizuri Mungu akiniambia ya kuwa sitakoma kuponya huyu mtoto mdogo. Nimekuwa nikiomba mtu aweze kumfikia na kumwombea. Na sikujua yaliyofanyika kwa wakati huo, lakini miezi 3 yafuatayo baadaye mamake alituambia ya kuwa aliponywa na kurejeshwa na akatolewa kwa shule maalum na akapelekwa kwa shule ya kawaida, manake alikuwa sawa sasa.